Basi yule mama alinichukua mikono, alinichoma. Alikuwa anaisogeza mikono yangu kwenye moto. Niliungua sana. Kaambia mama, mimi sijaiba hela yako, sijaiba kila kitu chako, unaniumiza, sina hiyo tabia. Na kama ningekuwa nimeiba hiyo hela ningesema mama, na kama ningekuwa nimechukua ningekwambia mama, nimechukua hela yako, lakini mama, mimi sijaiba hela yako mama, mimi sijachukua. Ndugu msikilizaji, niliumia sana mikono yangu, niliumia sana kwa sababu nilikuwa nimeumia sana. Mikono yangu yote ilibabuka, hizi nyama zote mikononi zilikuwa zinatoka zenyewe. Nililia sana ile siku, nikamwambia mama, mimi siwezi nikaiba hela. Nielewe mamangu, mimi sijalelewa hivyo. Na kama ningekuwa na shida ya chakula, chakula mbona kipo ndani? Kwa nini niibe hela yako mama? Eh? Hebu nionee huruma mimi kama mwanao, nionee huruma, mimi sijachukua kitu chako chochote mamangu. Ndugu msikilizaji, haya yalikuwa ni maneno ya Juma. Juma alikuwa anaongea sana. So tutapata beki fupi, kipindi hicho tunapitia SMS kadhaa, kisha tutaendelea na simulizi zetu. Dada Dori kupitia Sanga anasema da kaka, simulizi inanihuzunisha sana. Shukrani sana dada Dori kwa kuwa na sisi. Ima kutoka Menga anasema kaka, hiyo story inanikumbusha mbali. Okay, shukrani sana Ima, Mungu akubariki. Ndugu msikilizaji, pia na unakusihi uendelee kutuma comment hapa ujumbe wako, pia nazidi kuperuzi kupitia ujumbe mfupi kupitia 07122862 1. Anasema kaka, huyo mtu amepitia changamoto sana. Okay, sana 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 jamani, shukrani sana pia zimemfikia. Tutapata break fupi ya wimbo Celine Dion My Heart hivi My Heart Will Go On, then tukirudi tutaendelea na simulizi yetu.
One true time I hold.
Basi ndugu msikilizaji, nilikuwa nimeumia sana mikono yangu, lakini mama hakujali, hakujali ninajisikiaje. Pale pale wakati nimeumia, akawa ameingia ndani, akawa ameleta nanilia, alileta chupi zake, akaniletea chupi na baadhi na nguo, akaniambia nifue. Nikicheki kweli jamani, mama mtu mzima kama huyu kweli, mimi nifue nguo zake za ndani, nguo zake za ndani nifue. Kipindi hicho kumbuka, nilikuwa nimeumia sana, nimeumia, nashindwa hata kusogeza tu, kwa sababu nikiingiza tu mikono kwenye maji nilikuwa naumia sana. Kaambia mama, naomba unisamee mamangu, nipe adhabu yoyote, inakuwa sio utovu wa nidhamu mimi kukufulia nguo za ndani, nimeumia. Lakini yule mama hakunisikiliza. Walai ndugu msikilizaji, nilimkumbuka marehemu mama yangu mimi, nikamkumbuka mama, nikamkumbuka baba ambaye walikufa kitambo sana, na nikawakumbuka. Nikasema mama, kwa nini mlitangulia kwenye dunia? Amkeni kwenye makaburi, amkeni mama, amkeni baba, mje mnione nayapitia. Kwa nini mliniacha kwenye dunia hii ambayo inatesa, dunia ambayo hawaoni thamani ya mtu, dunia ambayo kuna wanadamu ambao wanatesa wenzao. Mama amka, mamangu, natamani uamke mamangu kwenye makaburi, uje unione navyoteseka mama. Ndugu msikilizaji, haya yalikuwa ni maneno ya ndugu yetu Juma, bado anazidi kutusimulia mkasa wake. Kipindi chetu tunaendelea, pia nitapitia SMS kadhaa, then tutaendelea kwenye mkasa wetu. Momba kutoka Dar es Salaam anasema kaka aisee, hiyo story inahuzunisha sana. Nashukuru sana Momba popote ulipo. Amina kutoka Tanga anasema mpo hai hapo studio. Amina, tuko vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Levis kutoka Mombasa anasema kaka, hiyo story inanikumbusha mbali sana, kuna jirani yetu alikuwa. Okay, shukrani sana Levis.
Mama Amina kutoka Nzovwe anasema jamani, dunia hii inahuzunisha sana, dunia inatesa, tunapata funzo kubwa sana kaka. Shukrani sana Mama Amina, Mungu akubariki popote pale. Vasco kutoka Elgosti anasema kaka, stori yako story ni nzuri sana, nimejifunza kitu. Nashukuru sana Vasco. Ndugu msikilizaji, tuendelea kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka hii, huyu ndugu yetu Juma anatusimulia mkasa wake. Shukrani sana kwa wewe ambaye upo mpaka sasa. Sasa ndio itakuwa cha Priya na playlist ya Sedion anakuambia My Heart Will Go On. Shukrani sana mpaka wakati mwingine, bye bye.
Between.